Asisomeshe mtoto. Wewe hujui serikali kwamba inahitaji yule asome? Haya.
Ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati akiongoza zoezi la kuwakamata wanafunzi wajawazito na wazazi ambao watoto wao hawakuripoti shuleni. Na hapa mkuu wa wilaya hiyo Siriel Mchembe anaeleza idadi ya wajawazito waliopo.
Tumeweza kuwapata watoto mfano ambao ni wajawazito mpaka sasa hivi ni watatu, lakini tunaye mwingine hapa binti ambaye yeye wazazi ndio hawataki aende shule. Lakini pale kwa Matuku binti ameolewa miaka 13 ambaye naye alikuwa darasa la 5. Kuombe mzazi unayenisikia, mlezi unayenisikia, hakikisha kwamba mtoto anakwenda shule, kwa sababu kamata kamata na faini itakayokukuta usije baadaye ukalalamika wala ukalia ukasema serikali ni mbaya.
Baadaye mwenyekiti Mkombati akawataka wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali kwa kutoa taarifa za wanafunzi wenye ujauzito na watoro, ambapo atakayetoa taarifa atapewa zawadi ya shilingi 50,000.
Hatua kali za kisheria na za kinidhamu zitachukuliwa kwa mzazi yeyote ambaye atabaki na mtoto, kama ambavyo umeshuhudia leo. Operation tumefanya, tumekamata mtoto mwenye mimba, tumekamata mzazi, tumekamata mzazi ambaye hataki kumpeleka shule. Lengo wawe mfano kwa wengine ambao hawana nia njema ya kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki yake ya msingi ya kupata elimu. Aliyempa mtoto mimba tutakamata, atapambana na haki zake za msingi za kupata haki yake ya msingi mahakamani. Lakini mzazi lazima utupe ushirikiano, kwa nini mtoto ana mimba na hujaripoti serikalini kwa siku zote. Kwa hiyo niwatake wazazi kwenye halmashauri ya mji wa Handeni, una mtoto ambaye unamuona ni mjamzito, toa taarifa serikalini ili sisi tuweze kukusaidia kumsaka mhalifu.
Mwenyekiti wa CCM kata kwa Magome Salum Mbagulwa ameonya viongozi wa chama hicho kuacha kujiingiza kwenye zoezi hilo la kuzuia watoto nyumbani, na atakayebainika atachukuliwa hatua za kisheria.
Watoto ambao wanatakiwa waripoti form 1 haraka iwezekanavyo waripoti. Hili halitajalisha aidha wewe ni kiongozi wa chama, kiongozi mfano wa tawi, una mtoto ambaye hajaripoti shule, hakikisha anaripoti haraka iwezekanavyo. Kama utachelewa kumpeleka mtoto shuleni, hatutajali ni kiongozi wa chama, tutahakikisha serikali tunaiagiza ituchukulie hatua na tutahakikisha kwamba tunakuvua shati la Chama cha Mapinduzi na unachukuliwa hatua.
Mpaka sasa wanafunzi walioripoti shule kwa halmashauri ya mji wa Handeni ni asilimia 42, huku kwa halmashauri ya wilaya wakiripoti wanafunzi kwa asilimia 62. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.